Dadangu, nimekuita usiku wa leo maana kesho Mungu akijalia natarajia kuelekea mjini. Kutokana na gharama za matibabu zimekuwa kubwa sana. Nimeonelea niende mjini nikajaribu kutazama, huenda nikapata wasamaria wema ambao wanaweza kuchangia gharama za matibabu za mama yangu. Nakuomba dada yangu ubaki na mama yangu mpaka nitakaporejea. Na pia dada yangu, najua nakushukuru sana kwa kunisaidia kipindi chote hiki, maana wewe sasa hivi sio jirani tu, isipokuwa ukaribu wetu umefikia hatua ya udugu. Naomba endelee kubakia na mama yangu mpaka nitakaporejea dada yangu.
Usijali kakaangu, mimi nitabaki na mama mpaka pale utakaporejea, na ninakuahidi nitaishi naye kama mama yangu mzazi.
Hapana, usiondoke, usiondoke baba. Unaondoka unaniacha na nani mimi?
Hivyo mama yangu, wala usilie mama yangu. Mama yangu, unafahamu kabisa hali yetu ya kiuchumi ni duni. Daktari amezungumza kutokana na maradhi uliyokuwa nayo inahitajika gharama kubwa za matibabu. Na kutokana na hali yetu mama yangu, iko haja mimi nielekee mjini mama yangu, nikajaribu kutazama huenda nikapata watu wa kutusaidia mama, ili uweze kupona mama yangu.
Mama, mwache kaka aende, pengine huko atapata pesa ambayo utafanyiwa matibabu, utapona mama yangu.
Wewe ndo nakutegemea baba. Ukiondoka alafu mimi nikifa nani atanizika huko? Ushaondoka baba, usiende.
Mama yangu, usiseme hivyo mama yangu. Kuugua sio kufa. Ninaamini nitakwenda salama mama yangu, nitarudi salama, nitakukuta ukiwa hai mama yangu. Nakupenda sana mama yangu.
Mimi nimekubali, lakini uwe makini huko mjini na urudi salama baba.
Asante mama yangu. Nashukuru mama yangu. Mungu atajalia nitakukuta ukiwa salama mama yangu. Usilie mama yangu, nakupenda sana mama yangu. Dada, acha mimi nikajiandae, maana asubuhi kuna karibia kukucha. Ngoja nikafanye maandalizi ya safari.
Sawa kaka, nikutakie tu safari njema.
Usiniache peke yangu.
Siwezi kuacha mama.
Kaburi wazi,
Mama, mwamini tu Mungu atarudi.
kaburi wazi, kaburi wazi, kaburi wazi.
Chumba chetu ndo tutakapolala humu ndugu yangu. Kwa hiyo jisikie kwa nyumbani kwa na amani.
Nikasikiliza maamuzi yangu,
Ayo.
Fresh vipi?
Ah, sawa.
Baba, niambie.
Kaka, shikamoo.
Fresh mambo vipi?
Salama.
Karibu, karibuni.
Asante.
Ba, niambie. Mbona umechelewa sana sasa hivi? Saa ngapi? Nimefunga muda mrefu kazini na sasa hivi ndo nafika saa ngapi?
Ah, blaza. Huyu rafiki yangu nimekutana naye huko road. Na nimeongea maneno mengi naye sana, nimeongea naye sana. Nimeona ana shida. Kwa hiyo nilipomwona ana shida, nikamwambia ndugu yangu twende wapi? Twende nyumbani. Unaona? Kwa hiyo tumekuja hapa blaza, nimekuja naye huyu tukae lengo tukae naye siku mbili tatu hivi. Amekuja kwa ajili ya shida zake. Kwa hiyo atakapofanikiwa shida zake ataweza kurudi blaza.
Tukae naye. Yaani tukae naye.
Tukae nayo.
Tukae naye. Hapa nyumbani tukae naye. Atakapofanikiwa,
Ataondoka.
wewe ushafanikiwa. Kabla hajafanikiwa yeye, wewe ushafanikiwa. Kama umefanikiwa, nenda naye. Kakae naye, akifanikiwa naye ataenda. Sawa?
Huyu rafiki yangu ametokea vijijini.
Ametoka wapi?
Kaka, samahani sana.
Naongea na huyu kwanza. Subiri. Binadamu kafanyaje?
Saidiane blaza.
Arudi tu alipotoka wewe.
Kaka, samahani kakangu. Naomba tu niweze kupata kukaa hapa nyumbani kwako japo hata siku tatu. Mamangu ni mgonjwa sana huko kijijini. Nimekuja huko Dar es Salaam kutafuta msaada niweze kupata gharama za kuweza kumtibia mama yangu. Nitakapofanikiwa kupata hizo gharama nitakuwa ni mwenye kurejea nyumbani. Samahani sana, naomba msaada wako kakaangu.
Kaka, msaidie. Nakuomba tafadhali kakaangu.
Wewe unataka kumsaidia mwenzio, wewe mwenyewe atakusaidia nani? Mimi nakusaidia wewe. Alafu wewe tena unaniletea mtu mwingine. Wewe unaweza kumsaidia wewe? Ina maana jukumu hilo lote unanipa mimi. Unavyofikiria wewe mpaka afanikiwe ndo ataondoka. Wewe umekaa na mimi ndani ya muda gani? Umeshafanikiwa tayari? Labda nikwambie. Huyo na wazazi wake kijijini. Mjomba wangu yupo, shangazi yupo. Wazazi wako wote wapo kijijini. Kwa hiyo cha msingi, si una lengo la kumsaidia rafiki yako? Roja, si una lengo la kumsaidia rafiki yako?
Ndio.
Mchukue nendeni kijijini. Baba yupo, mama yupo kule.
Kakangu, samahani sana. Naomba msaada wako kakaangu.
Ah, sawa, karibu. Karibu sana.
Sawa basi.
Jisikieni huko nyumbani, karibu sana. Karibu sana. Ah, karibuni. Jisikie huko nyumbani, karibu sana.
Sawa. Asante. Sawa, sawa basi.
Sawa? Karibu sana.
Sawa. Basi. Mzoe kakaangu ndivyo alivyo. Sawa. Mzee. Karibu ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Hapa ndo nyumbani. Na hiki hapo ndo chumba chetu tutakapopumzika. Sawa ndugu yangu.
Nitashukuru sana, asante sana.
Usijali ndugu yangu, usijali.
Mungu atakubariki sana.
Usijali ndugu yangu. Na mzoe pia kakaangu ndo alivyo. Sawa ndugu yangu. Usijali.
Kwa hiyo hapa kote ndio kwenu.
Hapa kote. Kwa usijali. Usijali ndugu yangu. Huyo ndo shemeji yangu. Kwa hiyo tuko naye hapa nikiwa blaza. Tuko naye hapa. Sawa ndugu yangu. Na hiki hapo ndo chumba chetu tutakapopumzika. Usijali ndugu yangu. Huyo ni shemeji yangu, mke wa kaka yangu. Ambaye tunaishi naye hapa. Kwa kuwa na amani tuko naye hapa. Na uliniambia mama anaumwa sana.
Kikweli ndugu yangu, ni kweli mamangu ni mgonjwa sana. Nimefanya kumwachia tu jirani yangu kwa atakuwa anamwangalia mpaka nitakaporejea. Nitashukuru sana kama nitaishi hapa kwako na ukaniongoza wapi nitakapoenda kuanza kuomba msaada ndugu yangu. Nitakushukuru sana.
Usijali ndugu yangu. Usijali sana ndugu yangu. Tutahakikisha tunapambana ili mama apone.
Inshallah, nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu.
Asante sana.
Pale shida zilipoelemea moyo wangu,
Kuwa na amani. Usijali sana.
nikasikiliza maamuzi yangu. Kinachoniumiza mzazi wangu hawezi kupona bila ya nguvu zangu. Basi visa na mikasa, dunia imejaa maajabu haya. Unacheka naye vizuri, yeye ndo anayekuhisi mbaya. Niliaga mwanao, naenda kukutafutia mama, leo nimerudi mama, ona nimeshika tama mama, sikuoni hadi kiama mama, Kaburi wazi, kaburi wazi, kaburi wazi, kaburi wazi. Pale shida zilipoelemea moyo wangu, nikasikiliza maamuzi yangu.
Kaka samahani bwana. Habari za saizi kakaangu?
Salama.
Naomba radhi kwa kukusimamisha njiani. Kaka, kikweli mimi ni mgeni katika mji huu. Nimekuja huku mjini kwa lengo la kutafuta gharama za kuweza kumtibia mamangu ambaye yuko kijijini. Kwa hiyo nilikuwa natembea nyumba hadi nyumba. Kama utakuwa ni msamaria mwema, naomba unisaidie ili niweze kukuandika hapa. Mungu atakulipa kila la kheri.
Basi fresh mwanangu, hamna mbaya.
Changu.
Chako vipi?
Nipatie pesa yangu.
Sikiliza. Mbona unanizingua? Hela si nishakupa mwanzoni kabisa kabla hujaanza kuninyoa. Nilishakukabidhi pesa yako.
Wakati unakuja hapa haukunikabidhi pesa. Umeelewa vizuri. Umetaka kunyoa, nimekunyoa. Sasa hivi unataka kubadilika, unasema kwamba pesa hauna. Unamaanisha nini sasa?
Kabla hujaanza kuninyoa, nilishakukabidhi pesa yako.
Basi usitaki kunitania.
Sikiliza, pesa mimi nishakukabidhi, sio pesa sina. Pesa nimeshakukabidhi, sitaki kunizingua.
Nisikize. Sura yako kabisa inaonyesha kabisa ulikuwa una nia mbaya. Kuna siku ulikuja katika ofisi yangu. Nisikize blaza. Wewe kuna siku ulikuja katika ofisi yangu.
Mimi sijawahi kuja kwenye ofisi yako. Utakuwa umenifananisha tu.
Nataka pesa yangu.
Kaka, nisikilize. Mimi sijawahi kuja kwenye ofisi yako. Kaka, kikweli mimi sijawahi kuja kwenye ofisi yako. Labda utakuwa umenifananisha.
Nakwambia nataka pesa yangu. Unaniambia nini sasa? Eh?
Nisikilize kaka.
Unaniambia nini? Nataka pesa yangu.
Haki ya Mungu, mimi siku hizi sijawahi kuja kwenye ofisi yako. Utakuwa umenifananisha tu. Mimi ni mgeni kwanza katika mji huu. Sijawahi kuja kwenye ofisi yako.
Nataka pesa yangu.
Kikweli mimi sijui chochote.
Bahati. Kama sio wewe, basi sura itakuponza.
Wana haso binadamu wanajema mama, wanakataga tamaa, nikikukumbuka nguvu zinakujaga tena. Ngekutumia barua usome, nayopitia uyaone, nakuombea upone mama, subiri subiri, natamani kuone, nisubiri mama nikuone, ala Mungu akupone mama, subiri subiri. Nilihangaika kutafuta kupambana mama.
Fresh mwana.
Ni hela yangu sasa fresh vipi moja nipa hela brother?
Unataka lako?
Eh, ni hela yangu brother. Sasa sio kubeba.
Sasa ngoja nikupe lako. Sasa. Sasa.
Salama.
Samahani dada. Kikweli mimi ni mgeni katika eneo hili.
Bila samahani. Ndio.
Nimetokea kijijini dadangu, nimekuja huku Dar es Salaam. Nimekuja kuomba msaada. Mamangu ni mgonjwa sana kijijini. Kwa hiyo kama utakuwa na chochote kitu ambacho Mungu amekujalia, nitashukuru dadangu. Asante.
Karibu chakula.
Okay, asante.
Tunauza wali nyama, wali samaki, ndizi nyama, maziwa mtindi. Karibu.
Okay, asante. Mimi utanipa wali nyama.
Wali nyama eh? Haya.
Kaka samani, hujanipa pesa.
Sijakupa pesa?
Hujanipa pesa.
Dada. Kabla hujaniletea chakula nimekupa pesa.
Hujanipa pesa. Umefika, nimekaa kumfuta pale kwenye kiti. Ukatoka kwenye kiti nilikutajia menu ya chakula chetu. Baada ya hapo ukaagiza wali nyama. Nikaenda kuchukua chakula, nikaja nikakuwekea. Pesa hujanipa.
Ah, kwa hiyo mimi unataka kuletea enzi, si ndio?
Ah, sio nikuletee nzi. Hii biashara kama biashara nyingine.
Kwa hiyo dada, mimi ni mwizi, si ndio?
Simaanishi kwamba ni mwizi, ila pesa hujanipa.
Kwa hiyo mimi mwizi.
Nakwambia, sio kama nakwambia mwizi.
Kwa hiyo mimi mwizi?
Ila kumbuka kwamba ulipokuja ulianza kuagiza chakula, pesa hujanipa.
Mimi nimeshakupa hela sasa nachanganya.
Mpaka pesa hujanipa. Sasa hii biashara kama biashara nyingine.
Oa. Sikiliza. Sina dhiki kama hiyo, siwezi kupiga hela.
Kweli binadamu tumeombewa kusahau. Wewe si juzi ulikuja ukanizulumu pesa yangu ya chakula?
Dada, mimi?
Wewe ndio umekuja juzi ukala wali nyama, ukanidhulumu hela yangu ya chakula.
Hapana dada. Hapana dada, utakuwa umenifananisha.
Ni wewe.
Dada, kikweli haki ya Mungu, mimi ndio mara ya kwanza nafika katika ile eneo. Hapo utakuwa umenifananisha na mtu mwingine.
Basi iwe wewe usiwe wewe, sina cha kukusaidia. Kwanza unanipotezea muda wangu wa kufunga.
Kuna muda napambana, napata nakosa, ila natafuta tena. Nilikuwa na uwezo wa kurudi nyumbani na niwahi mapema. Wana haso binadamu wanajemama, wanakataga tamaa, nikikukumbuka nguvu zinakujaga tena.
Elete fuko. Oh, Side. Saidi. Side. Huyu jamaa alileta hela jana. Huyu jamaa.
Alipiga simu alisema ataleta kesho.
Kesho analeta kweli, sio mnachukua vitu ofisini alafu mwisho wa siku anatokea mbavuni alete hela bwana.
Kesho uhakika.
Sije ikajirudia kama ya yule mama yule.
Kwanza saizi.
Safi kwema.
Ah, kwema.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Rajabu. Samahani, nilikuwa nakuomba kidogo ndugu yangu.
Ndugu yangu Rajabu, mimi sio siri ndugu yangu, maisha ya huko mjini mimi yamenishinda. Maana ndugu yangu kila anapopita, kila anayejaribu kumuomba aweze kunisaidia, majibu ni yale yale tu. Kila mmoja ananiambia hapana, wewe nakufananisha sijui na fulani. Hali ya kwamba huyu mtu anayenifanana naye mimi simfahamu. Sasa mimi niko na wazo moja. Kama inawezekana ndugu yangu, utakuwa na chochote kitu, hebu naomba unisaidie ili niweze kupata nauli tu ya kurudi nyumbani. Kumbuka nimemwacha mamangu hali yake si nzuri. Alafu ninavyozidi kukaa huko mjini ambo nikiangalia sina anachokifanya. Sio kitu kizuri.
Sile. Unajua huyu dogo unamlelea sana mshikaji wangu.
Bosi huyo mtu mzima.
Eh?
Huyo mtu mzima huyo.
Sasa mtu mzima wewe nakwambiaga vipi? Nakwambiaga tu kazini afanye kazi. Alafu nashangaa anakuja sometime na kukuta wewe uko peke yako uko busy yani yeye anakaa pembeni anapiga piga story, ana chat chat au sio? Wewe unajua mimi napata naye tabu vipi nyumbani?
Sasa si mtu mzima bosi.
Mwambie bwana mimi mambo ya kijinga mimi sitaki bwana. Ufundi wewe unauelewa vizuri, mwenzako unamwacha tu anafanya fanya ujinga wake. Atakaa miaka mingapi hapa unapozania?
Sasa ndio vizuri wewe umemkuta wewe.
Yaani yule mpaka sasa hivi hata kukunja flat bar hawezi. Wewe unatengeneza dirisha zima zima unapata hela. Unakuwaje? Wewe Roja. Roja. Wewe Roja. Wewe.
Na
Wewe nikwambie mara ngapi mshikaji wangu nielewe wewe? Mdogo wangu nikwambie mara ngapi nikwambie unielewe Roja?
nilikuwa naongea na brother tu chapo.
Huu muda nini? Muda kuongea sasa? Wewe unadhani mimi sina watu wa kuongea nao?
Hapana brother, nisamehe brother. Nisamehe brother.
Yaani mara 10 hata shangaza angenipa labda yani mifugo yoyote hata kuku. Yaani ningekuwa nachinja sometime na kunywa supu kuliko kuniacha mzigo kama wewe.
Nisamehe brother, nisamehe brother. Unajua nimekosea.
Wewe mtoto wa shangazi wewe una matatizo. Yaani ningekuwa demu afadhali ningekuoa binamu yangu rafiki yangu.
Nisamehe.
Wewe mwanaume, piga kazi, pambana rafiki yangu.
Sawa brother.
Au unataka nikuoe? Wewe ungekuwa mwanamke ningekuoa tu binamu, ilikuwa haina shida, lakini wewe mtoto wa kiume.
Nisamehe brother.
Yaani wewe muda wa kazi sasa hivi unaniambia nilikuwa naongea ana faida gani? Ana umuhimu gani rafiki yako?
Nisamehe brother. Unajua nimekosea.
Anakupa kula huyu? Ushaikuuma akakupa hela hospitali? Wewe una fresh fresh unakaa nyumbani nini, unakula free, unakuja kazini unapata hela, unaonga madem zako nini?
Hapana brother. Nisamehe brother. Nisamehe brother. Brother nisamehe.
Kwa hiyo mimi mjinga nakusaidia, au sio?
Sitarudia.
Piga kazi mdogo wangu, tuna kazi kibao. Ila haya hayajatengenezwa bado haya. Yeye anatakiwa yaondoke muda si mrefu. Yale madirisha au unavyodhania hizi kazi zote mimi siwezi kuzifanya peke yangu.
Hamna brother, nisamehe, nisamehe.
Na kubembeleza sio? Mimi mwenyewe nina uwezo wa kuzimudu zote nikazifanya nikamaliza. Yaani sio kama labda uwepo wako ndio ukajichukulia muhimu sana. Yaani hauna umuhimu wowote.
Hapana brother.
Sasa sikia. Funga vilago vyako, chukua vikorokoro vyako ndani, timka nyumbani, ondoka.
Brother.
Yaani hapa kazini mimi sitaki nikuone.
Nisamehe brother, nisamehe brother, nisamehe.
Brother, samahani brother.
Sitaki samani yako.
Najua mimi
Sasa samani, kaka samani.
Sitaki kusikia samani yako.
Mimi ndio nimekosea.
Samani ya nini?
Mimi ndio nimekosea.
Wewe ungekuwa mwelewa ulivyokuja kwa heshima na taadhima, ungekuja kuniomba mimi namtaka kijana wako. Wewe ulipokuja ulinifuata mimi wewe. Uliniomba kijana wangu ongea naye. Muda wa kazi unakuja kumtoa kijana wangu unaongea naye. Unaongea naye nini?
Kikweli nimekosea, naomba radhi. Naomba radhi kakaangu.
Sikia nikwambie wewe. Sikia nikwambie. Kusanya kila kitu kilichokuwa chako hapa. Tambaa.
Brother, nisamehe brother.
Sitaki nikuone hapa. Nishakwambia. Sitaki nikuone hapa. Mimi sitaki watu mabogazi bwana.
Kasamani.
Nimemaliza. Sitaki hoja.
Nisamehe.
Wanahaso binadamu wanajema mama,
Kweli, naomba unisamehe mimi. Sikutegemea kama ni kikweli, sikutarajia kabisa kama itatokea hivi.
wanakataga tamaa, nikikukumbuka nguvu zinakujaga tena. Ngekutumia barua usome, nayopitia uyaone, nakuombea upone mama, subiri subiri, natamani kuone, nisubiri mama nikuone, alo Mungu akupone mama, subiri subiri. Nilihangaika kutafuta kupambana mama, sikujua nashindana mipango ya Mola. Unacheka naye vizuri, yeye ndo anayekuhisi mbaya. Niliaga mwana kukutafutia mama,
Yaani huyo mkaka nilivyo simpendi. Yaani na angejua ninavyomchukia.
leo nimerudi mama,
Kazi kupalamia watu tu asiyowajua.
ona nimeshika tama mama, sikuoni hadi kiama.
Na kuhama hataki. Sasa na leo mbuzi huyu atahama tu. Atake asitake. Ehe, afadhali mume wangu huyo. Sasa basi, ngoja nianze jambo langu.
Nakuta napambana, napata na kosa, ila natafuta tena.
We kukuna kanga nzuri nani? Nzuri kanga mwenye madoa. Nzuri nani? Nzuri kanga mwenye madoa. Kuyo kuyo shingo kuyo ana malingo. Kuyo kuyo kishingo yo kuyo. We kwachu kwachu sione ganda la ndizi tamu. Kwachu kwachu sione ganda la ndizi tamu.
Nikutumia barua usome, nayopitia uyaone, nakuombea upone mama, subiri subiri,
Shemeji vipi?
Vipi hapo mbona sielewi?
natamani kuone, nisubiri mama nikuone, Mungu akupone mama, subiri subiri.
Mume wangu anataka kunibaka. Mimi nakwambia kila siku nielewi. Anataka kunibaka mume wangu toka muda.
Kiukweli sijambaka shemeji yangu.
Oh, sitaki kunifanya mimi toa inyo. Hebu nenda ndani. Nenda ndani. Nenda ndani. Yaani yote unayofanya mimi hapa nimeona. Yaani unakuja na staili ya matatizo usaidiwe. Mwisho siku unatolewa macho vitu vya watu, au sio eh?
Haki ya Mungu mimi sijataka Hapana kakaangu, mimi kikweli haki ya Mungu sijataka kumbaka shemeji yangu.
Una believe vitu vya watu, unaona simple, unachukulia simple. Oya babu, nimekuona mwanzo mwisho. Yaani mambo yote uliokuwa unafanya hapa mimi nilikuwa nakuangalia tu.
Shemeji nashangaa mimi nimekuwa nimekaa hapo, shemeji yangu anakuja ananikumbatia. Haki ya Mungu, Mungu shahidi, mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Siwezi kumbaka shemeji yangu, haki ya Mungu. Lakini naomba unisamehe kama nimekosea kitu. Naomba unisamehe kakaangu.
Yaani leo mwanangu yaani umenitibua kishenzi yani.
Siwezi kumbaka shemeji.
Si nikupididi?
Eh?
Nikupididi?
Unasema mimi sikuelewi kaka, sikia. Mimi sijafanya chochote. Shemeji amesingizia shemeji mambo kunisingizia. Haki ya Mungu sijui kitu, nimekaa nimetulia nasikiza redio yangu. Anakuja nikumbatia shemeji.
Wewe unijue vizuri. Yaani mwanangu mimi yaani nakusaidia mwanangu hapo mvipi?
Basi.
Hela yenyewe wewe una hela kwanza wewe. Una hela.
Kaka hela hii nimetoka mchango huu kakaangu amenisa.
Leta hela kwanza. Mchango wa leta hela kwanza.
Mchango wa kunisaidia mama yangu kijijini kakaangu.
Leta hela kwanza mchango wa mama yako nini bwana wewe?
Huu mchango wa mama yangu hapo. Chukua kakaangu nisamehe. Nisamehe sana.
Na mimi naenda kufanya kazi huko unaumia huko unabaki na mke wangu unamshika shika hapa. Alafu unarudi hapa unaleta mapicha picha. Unahitaji kusaidiwa.
Haki ya Mungu mimi sijambaka mimi.
Sasa nisikilize, hapo unahama. Hapa unahama. Yaani wewe hapo ukai.
Kaka usifanye hivyo kakaangu. Naomba usifanye hivyo ndugu yangu.
Shika begi lako.
Lakini kumbuka mimi kijijini nimemwacha mamangu ni mgonjwa.
Kwani hamna kitu, hamna vitu vyangu?
Sijachukua chochote kaka, naomba usinifukuze.
Yaani wewe kama umeweza kutembea na mke wangu, kama unaweza kumshika mke wangu, hata vitu vyangu pengine ndani unaiba wewe.
Hapana kaka, kiukweli sijachukua chochote. Mimi sijachukua chochote. Lakini kakaangu, naomba nisikilize, naomba nistiri. Mimi ukinifukuza nitakuwa mgeni wa nani kakaangu?
Shika begi lako, tamba. Ondoka. Shika radio lako hili. Sio kanipa dhambi bure. Shika na kifaa cha laini chako. Haya. Timka. Mimi naumia kwa ajili yenu afu mwisho siku nakuja kumshikashika mke wangu hapo mwendawazimu wewe.
Kaburi wazi, kaburi wazi.
Ah, shoga yangu habari yako?
Kwema za huko.
Shoga yangu nikuletea hela yako, maana sio kwa simu hizo. We nawe.
Shoga yangu. Watu wanaposumbua. Basi nisamee shoga yangu.
Haya. Nakuletea gari hapa hela yako, shika ya kwanza.
10,000.
Ya kwanza hiyo.
10,000.
10 hiyo umeiona eh? Ya pili ya.
Asante.
Nisikie tena simu.
Shoga yangu, kumbe umezipata wapi? Maana una mbwembwe.
Alafu shoga yangu niweke basi majina ya mwanzo mwanzo. Basi kama sio mwanzo hata katikati, yani mwenzako nina matatizo ninabeba kwenye kichwa unaambiwa.
Habari za saizi dada zangu.
Salama basi.
Asante. Samahani, naomba radhi kwa kuwatoa katika mazungumzo. Dada zangu, mimi na shida. Nimetokea kijiji cha Msema Kweli. Mamangu ni mgonjwa sasa na ni muda mrefu kidogo anaumwa. Kutokana na maradhi yake nimeshindwa kuweza kupata gharama za kuweza kumtibia. Hivi nimekuja huku mjini kwa ajili ya kuomba msaada. Kama mtakuwa na chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia ili niweze kuwezesha matibabu ya mama yangu.
Uko vibaya kakaangu. Basi. Pole.
Ah, shoga yangu. Pia nikuache, mimi nimeacha mimboga nje.
Basi sawa, mimi sasa sikusindikizi.
Na hana shida.
Karibu bwana.
Ah, hata siwezi.
Dada samahani, naweza kupata maji ya kunywa?
Maji.
Hii jamani, kaka mambo. Hujakutana na mtu hivi mweupe hivi amevaa kwa mikono mirefu?
Na hii nimekutana naye hapa.
Amenibia, amekuja hapa sasa nimeweka hela pale na simu amenibia.
Ah, subhanallah.
Jamani.
Mwizi.
Wewe kaka, mwizi umeniibia. Umekuja ndio umekuja shida zako tena nini? Umeniibia ndio.
Hapana, usiondoke. Usiondoke baba. Unaondoka unaniacha na nani mimi? Uwe makini huko mjini na urudi salama baba.
Usilie mama yangu, nakupenda sana mama yangu. Hivyo ndio mpaka nikapoteza fahamu.
Pole sana. Sisi tulivyokuokota kule nikiwa na binti yangu Hadija, tukakuchukua tukakupeleka hospitalini ukapatiwa matibabu, na ndio afya yako ikaendelea kuboreka, na mpaka sasa hivi hapa umeamka. Jambo la kumshukuru Mungu, sababu tulichanganyikiwa, mtu aongei, tunampeleka wapi, tunamfanyaje? Kumshukuru Mwenyezi Mungu amekurejeshea fahamu zako. Tulivyokuokota wewe, mimi na mwanangu Hadija, kile kitoto kikaa kinalandalanda tu, tukasema ah, huyu ni binadamu mwenzetu, lazima tumsaidie. Tukakuchukua wewe tukakupeleka hospitali ukapatiwa matibabu, afya yako ndio ikaendelea kuboreka mpaka sasa hivi hapo umekoa, umefumbua macho. Kweli sisi tulichanganyikiwa, hatujui tungekufanya nini, tungekupeleka wapi, mtu uongei. Sasa mimi ninachokushauri, huyu mtoto bado mdogo na hatujui kama anaendelea kunyonya au ameacha, mrudishe kwa mama yake. Pole sana kwa mitihani ambayo imekukuta.
Asante sana mzee wangu.
Cha msingi ninachokushauri mimi, fanya umpeleke kwa mama yake.
Lakini mzee wangu, kinachoniogopesha naweza nikawa napakumbuka pale ambapo nilipomtoa yule mtoto, lakini hofu yangu kubwa ni kutokamana na wananchi wenye hasira kali. Huenda watakapoiona sura yangu Wakahisi nimerejea tena kufanya tena uhalifu, wakanidhuru tena kwa mara nyingine.
Hapana, usihofu. Mungu atakusimamia. Mungu atakuwa pamoja nawe. Ila mimi ninachokushauri, usiende asubuhi wala mchana. Subiri subiri hata kigiza kiingie. Si basi utakuwa unaikumbuka.
Na kumbukumbu zangu nataka nitatulia vizuri, naamini nitakumbuka wapi ninapoishi.
Basi inshallah Mungu atakufanyia wepesi.
Inshallah.
Wewe nenda tu, utafika salama.
Sawa. Basi nahisi kichwa kinaniuma sana.
Lazima kichwa kiume, sababu huwezi jua umelala siku tatu siku ngapi pale, na mvua labda zimekunyeshea. Pumzika. Wewe endelea kupumzika. Hizi dawa jioni. Basi ngoja nipishe ya maji. Hizi dawa tena. Leo kafurahi nenda kwa mama yake. Mchumba bye. Mtoto bana anatabidiji vitu. Naona leo sura imependeza kabisa. Anajua anarudi kwao.
Mimi niseme kwamba msiende mbali sana. Niwashukuru sana wazee wangu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Asante.
Asanteni sana kwa ukarimu wenu.
Asante. Muda wote, masaa yote imefika.
Sahihi.
Sawa. Udugu ni kufaana, sio kufanana.
Ni kweli.
Sawa.
Sahihi.
Kimechangamka hicho, naambia kusema hawa watoto wanabashiriki sana.
Bye.
Bye dada, bye. Mtoto kimechangamka leo nakumbuka mama yake. Yaani mama yake vitu unaona. Bye.
Bye bye.
Bye. Kisura kimechangamka.
Hatulia mwenye
Ah, bye. Bye baadaye.
Haya, kweli.
Bye dada.
Bye. Usifanye hivyo tafadhali. Pole sana kwa hayo yote yaliyojitokeza, lakini mimi sio mwizi. Itosheke kusema mtoto wako alinilinda nami nikamlinda. Nikutakieni maisha mema.
Sasa hizi dada.
Salama kwema.
Kwema.
Karibu. Nisaidie.
Samahani dada yangu, nilikuwa naomba niulize, wewe ni mwenyeji wa chumba hiki?
Mimi ndo mwenyeji wa chumba hiki.
Samahani, nilikuwa namuuliza kuna dada mmoja ambaye alishawahi kupoteza mtoto katika mazingira ya kutatanisha. Si naweza nikampata.
Hizo story, hayo mambo unaniambia wakati mimi nimehamia katika hiki chumba nilishayasikia. Yaani kwamba kuna mdada alishapotezaga mtoto. Na huyo mdada hapa akai, mimi ndo nimehamia sasa hivi, kashafukuzwaga na mumewe muda sana.
Sasa dada yangu, unaweza kuwa na fununu zozote za kufahamu kwamba wapi atakuwa anapatikana kwa muda huu?
Mimi hapana, sipajui. Ila kwa sasa mimi hapa ndo nakaa. Ila fununu nyingine sijazisikia. Kuna nini kwani?
Hapana. Basi sawa dada yangu.
Ah, karibu tena. Halima. Ah, tu.
Yeye kabisa. Kwanza subiri, una tabia mbaya.
Jamani.
Kwa nini uame kile kijiji cha Toa Hoja uje huku kwenye kijiji cha Sinyaulime? Kwa sababu gani?
Shoga yangu wewe. Maisha ujue.
Maisha.
Hapo hapo. Mbona mwenye tabia mbaya?
Kwa sababu gani?
Ina maana umekuja lini kwanza?
Mimi kama wiki au nusu wiki.
Simuona? Simuona?
Yaani baada ya kufuatilia taarifa zako mpaka kujua uko hapa na kwenye nyumba hii nimepata shida sana.
Ah, jamani. Jamani, kwanza simu.
Miaka mingi sana ndugu yangu sana.
Sana.
Na masiku tele.
Safi shoga yangu, vipi?
Poa.
Jamani.
Nini sasa?
Ama kweli milima ila binadamu wanakutana.
Haikutani. Tunakutana.
Kuna kazi. Alafu unajua juzi niliota nilikuwa wanipakanga, kumbe ndio ilikuwa
Wewe ndugu yangu.
hatari. Kuna kazi.
Jamani.
Niambie. Miaka mingi.
Poa, kikubwa uzima tumekutana.
Hapo hapo. Simsikia mtoto yuko wapi sasa, mkuja mwenyewe. Vipi? Vipi dada, mbona unalia? Dada.
Dada bwana, tatizo nini? Hebu naomba unihadisie. Tatizo nini dada? Dada.
Acha. Ana mwanangu.
Dada, unaniuliza na mimi. Mbona ukafanya nini dada? Tatizo nini?
Wewe acha tu.
Tatizo ni nini dada? Mbona unalia?
Ninachokuambia kama movie, lakini imenitokea mimi. Kuna siku nilikuwa nafua na nikamweka Sulaimu pembeni acheze. Ghafla akatokea mtu tu, sijui anakimbizwa na watu, sijui mwizi, sijui kaiba, kamchukua mwanangu
Mungu wangu, akaonekana.
kaondoka naye, na ndio sababu mpaka leo sipo naye mwanangu.
Pole dada. Pole. Pole sana dada. Pole dada. Utaniliza, pole.
Siwezi kukua kwa hilo,
Pole dada.
Kaburi wazi, kaburi wazi,
Ni mitihani tu dadangu. Pole, Mwenyezi Mungu atakupa mbadala wake.
kaburi wazi,
lakini haiwezi kufika thamani ya mwanangu.
kaburi wazi. Pale shida zilipoelemea moyo wangu,
Mwanangu?
Kaka.
nikasikiliza maamuzi yangu, kinachoniumiza mzazi wangu hawezi kupona bila ya nguvu zangu. Basi visa na mikasa, dunia imejaa maajabu haya. Unacheka naye vizuri, yeye ndo anayekuhisi mbaya. Niliaga mwanao naenda kukutafutia mama, leo nimerudi mama.
Kaka. Umepata nini kaka? Tunajuana?
Hapana, unachukua mwanangu.
Kaka. Tatizo nini?
Mama, mama, kuna muda napambana, napata na kosa, ila natafuta tena. Nilikuwa na uwezo wa kurudi nyumbani na niwahi mapema. Wana haso binadamu wanajema mama, wanakataga tamaa.
Ina maana huyu ni ndugu yako?
Huyu ni jirani yangu ambaye alikuwa ameniachia mama yake hapa.
Aha, mlipanga njama kuja kumchukua mwanangu kumleta huku?
Hapana dada.
Ila
Huyu ameniachia mama yake akiwa anaumwa sana. Na alienda mjini kwa ajili ya kutafuta uwezo wa kumtibia mama yake.
Dada, hali ya mama ikoje? Nahitaji kujua hali ya mama ikoje. Ni hizo kweli?
Kaka. Kaka. Mama atupo naye takriban wiki moja iliyopita.
Unasemaje? Mama amefariki?
Kaka, utaniliza na mimi kaka yangu.
Natamani kuone, nisubiri mama nikuone, na Mungu akupone mama, subiri.
Mama amefariki dada?
Nilihangaika kutafuta kupambana mama, sikujua nashindana mipango ya Mola. Nilikesha kutafuta usiku na mchana, kumbe nguvu zangu zilikuwa bure.
Hapa ndipo tulipomlaza mama yetu kipenzi.
Mama yangu kipenzi, hatimaye mama yangu, maneno yako yamethibiti. Nakumbuka mama yangu alinieleza kwamba utafariki pasina kuiona maiti yako. Hatimaye maneno yako yamethibiti mama. Mama yangu amefariki baada ya kwamba mwanao ameshindwa kuona maiti yako, ameshindwa kukuzika mama yangu. Naomba unisamehe sana mama yangu, mbona nimepigika, nimeteseka. Mama, umeniacha mwanao katika hali ya upweke. Nitabaki hali mama. Mama, amka mama. Mama, mama amka. Hebu nisikie sauti yako mama yangu. Mama, nakupenda.
Kaka,
Hakika pengo lako haitaweza kuzibika katika maisha ya dunia mama.
kaka, nawe upumzike kaka. Mwache mimi apumzike kwa amani kaka yangu. Kuongea sana ni kumkufuru Mungu. Tafadhali kaka yangu, twende kapumzike kaka.
Mama! Mama, pengo lako kama haitazibika katika maisha ya dunia.
Kaka,
Mama, kweli kweli mama.
Mimi niseme nashukuru dada yangu kwa moyo wa dhati ambao umeonyesha wa kuweza kumlea mama yangu na kumuuguza mpaka pale Mwenyezi Mungu alipomtaka na akamfisha, hatimaye akafariki ndani ya mikono yako. Niseme shukrani sana dada yangu, Mwenyezi Mungu akulipe kheri nyingi.
amin.
Pia namshukuru Mungu kwa kunipitisha kwenye kiunzi kizito sana, maana sikutegemea kama kweli ninaweza nikarudi kijijini kwangu nikiwa hai.
Pole sana kaka yangu.
Nashukuru dada yangu. Namshukuru Mungu pia kwa kunijalia kukutana na dada yangu Mama Sulaim. Yeah. Nashukuru kwa kunikutanisha na wewe pia, kwa sababu nimeumia sana katika moyo wangu wa mimi kuwa sababu ya kupelekea kuharibika kwa ndoa yako. Niombe unisamehe sana dada yangu.
Mimi niseme kwamba imepangwa. Unajua katika dunia hii kila kinachotokea kimepangwa, hivyo haina haja ya kuomba samani sana.
Ni kweli kila kitu kina sababu.
Na kwa kuwa kwa sasa hivi utakuwa uko huru, huna mume, dadangu mimi najua kabisa kwamba na mimi pia sina mke.
Kwa hiyo nati zimeumana huko.
Sasa mimi naomba niwaache kwa sababu najua kijijini kwetu huko lazima tuendelee na shughuli zetu za kila siku.
Ni kweli.
Acha mimi nielekee shambani sasa, maana bila kufanya hivyo tutakuwa hatuoni.
Basi sawa.
Lakini kwa hakika amepitia changamoto nyingi jamani.
Ila ndugu yangu, unaonaje hili swala?
Na wewe.